Naomba wasimame walipo. Pili, naomba nimtambulishe msimamizi wangu apunge mkono alipo. Baada ya hapo, naomba nikabidhi maiki kwa kaka Christopher amalizie kutambulisha.
Vigelegele kwake sana. Mtoto amefunzwa, mtoto amelelewa. Kaka Christopher popote alipo ni je? Lete kaka Christopher.
Haleluya. Sherehe safi. Asante. Basi nipende kuchukua nafasi hii kutoa utambulisho kwa ufupi. Baba na mama wameshatambulishwa. Niwatambulishe kwenu mashangazi wa msendiofu wetu. Tuna mashangazi hapa, wasimame wapunge mikono wote kwa pamoja. Asante. Baada ya hapo tuna mama zake na Sara, mama zake wakubwa, wasimame nao wapunge mikono. Asante. Pia tuna wajomba zake na Sara, popote walipo wote wasimame wapunge mikono. Tuna dada zake na Sara, wote waliopo mahali hapo wote wasimame kwa pamoja wapunge mikono. Asante. Niwasimamishe wadogo zake na Sara wote. Asante. Hapo mabinamu. Asante. Nisije nikasahau mawifi. Wifi. Bila shaka mawifi wamewakilisha, lakini kaka zake naona kwa dharura hawajaweza kufika kwa leo, lakini tutaendelea kutambulishana, najua mtawaona. Asante. Pia nikijitambulisha na mimi mwenyewe, na mimi ni binamu yake, na pia nimeoa na nina mke pia. Naye nimtambulishe na mwanangu. Asante. Niwatambulishe pia majirani. Majirani wa Msendo. Tunashukuru, tunaona ni jinsi gani kwamba Mama Sara hakuwa mbali na majirani zake, ndio maana wamekuja kwa umoja kama walivyo. Amina. Pia watoto wadogo wa mawifi. Ninamwona mmoja hapa, mwingine. Asante. Kuna mtu nimemsahau? Tuna bibi. Kuna mwingine amesahaulika jamani? Mama mdogo popote alipo.
Jamani, Vigelegele kwake binamu kaka. Utambulisho kazi. Umejitahidi, umefanya vizuri. DJ mpe. Pokea sifa Mungu wetu. Peke yako Mungu zake. Nirudishe MC, nirudishe mic kwa Sara.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimtambulishe mama mchungaji popote alipo apunge mkono. Amina. Naomba nimtambulishe katibu wa kanisa kama yupo apunge mkono. Wazee wa kanisa popote walipo wapunge mkono. Mashemasi popote walipo. Viongozi wa kina baba popote walipo. Kiongozi wa CGM popote walipo. Wamama popote walipo. Wababa popote walipo. CGM popote walipo. CWI popote walipo. Kanisa zima kwa ujumla popote walipo wapunge mkono. Washirika wote popote walipo wapunge mkono. Washirika wa sherehe popote walipo wapunge mkono.
Asante, inapendeza. Vigelegele kwake. Anakifunua kinywa chake kwa hekima. Sara hana maneno mengi. Biblia inasema ya kwamba mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba kwa mikono yake. Mara zingine hata maneno mengi. Babangu anasema kuna kandege kanaitwa kanini? Kasuku. Wewe umemeza CD. Sara taratibu. Ndio maana akasema we kaka nisaidie. Na ukifika nyumbani hivyo hivyo, si unaongea mwanzo mwisho, unamsikiliza mumeo, utaitwa mke mwema. Vigelegele kwake. Tusikie utambulisho kutoka upande wa pili, upande wa kiume kutoka Mtwara. Karibu kwa utambulisho. Je, walete. Vigelegele. Asante DJ. Mama huyu namfahamu, akianza kucheza bali sotaki, ndio maana hazeeki. Watoto 12, Lakini amefika hapa, nitambue uwepo wa mama mchungaji, nitambue uwepo kaka mwanamke usikae nyuma yangu utafikiri koti. Vigelegele kwake mama Mtemi. Ni wakati mzuri, wakati wa keki. Jina lenyewe kwanza zuri, Shija. Yaani hakuna kung'ata maneno, hakuna kusema bea tula tula pita. Shija. Jamani, mmepata ndugu wazuri, ndugu wamejiachia kwa kweli, kama tulivyofundishwa na baba. Kaonyeshe picha ya kila kifikiro nzuri, usije ukaenda kule ukatuharibia. Jina lenyewe Shija. Maneno mangapi? Manne. Shija. Matano. Manne. Matano manne. Vigelegele kwake, maana Mtwara sijafika, nimeishia Tunduru. Kona zile tembo mdogo, tembo mkubwa. Kina Shija wa kuangalia, wakaenda wakavuka, wakafika Songea, wakaenda zile kona za wapi pale, wanatafuta tu wasawia. Hatimaye Kifanya, hatimaye wapi Igangitoroli, hatimaye sio. Ni wakati mzuri wa kukata keki. Jamani, kupenda kuna raha yake. Kama alivyosema mchungaji ya kwamba wanawake ni majasiri. Wanampenda mtu hawamjui,